Msikilizaji wa Radio Mazingira FM, baada ya kuzungumza na kijana mgonjwa ambaye ameweza kung'atwa na mamba, na hapa tupo na baba mzazi wa kijana huyu, na inasemekana walikuwa wote katika wakati huo kijana anapata madhira hayo ya kung'atwa na mamba. Baba, unaweza kujitambulisha, unaitwa nani? Pengine unaweza kukuambia hali ilikoje kwa majira hayo ya asubuhi?
Mimi kwa jina mimi kwa jina naitwa Komanya Kinasa. Tumeondoka asubuhi na kijana wangu kwa ajili ya kwenda kutafuta mboga ziwani. Baada ya kufika pale, tukaingia ziwani, tukaanza kutafuta mboga. Baadaye tukafikia sehemu kuna mimea fulani yanaitwa marutende, yakawa yanaelea elea. Sasa ikabidi tukanyaga yale tuvuke, na katika kukanyaga yale marutende miguu ikawa imeshuka chini kidogo kama maji ya kufikia saizi hii hapa. Basi ndio akang'atwa na mamba hapo, akaanza kupigana nayo, na mimi wakati huo nilikuwa na tete, huku anapiga na mimi nachoma. Baadaye likamwachia, nilipomwachia kwenye mguu likakamata tena mkono, kwenye mkono liliteleza teleza, ndio likawa limemwachia, ndio pona pona yake hivyo.
Pengine matukio kama hayo ni pengine ni mara ya kwanza au ni mara nyingi ambayo inajirudia rudia kwa mamba pengine kuwang'ata watu?
Ni mara kwa mara, sio kwamba ni mara ya kwanza hii kwa ziwa Victoria sehemu hii, sio mara ya kwanza.
Tumeona hapa mgonjwa mlimpeleka hospitali DDH kule Bunda, na hali yake kama inavyoonekana hapo ameumia vibaya sana na mmempeleka hospitali na amerudishwa leo leo. Pengine sasa kwa upande wa matibabu, uendelevu wa matibabu ukoje? Na unaona huko mnakotokea pia ni mbali kwenda kufuata matibabu kule mjini, hali ya matibabu pengine nyie mmejipanga vipi?
Sisi kwa maelekezo ya daktari tulivyoambiwa, tumeambiwa kuwa tutoke kwa sababu huyu alilalamika kwamba mfuko wa kumlaza mule haupo. Na nilikuwa nimeandikiwa nafikiri dawa hizi hapa, nimezichukua zote. Kwa hiyo ushauri tuliopewa, tumeambiwa hizi bandage azibandue kesho ili kidonda kipumue. Baada ya siku 8 au 10 tumrudishe kwenda kutoa nyuzi au kwenda kuchekiwa kidonda hali yake ilivyo.
Na pengine sasa mnarudi nyumbani, pengine unaweza kutuambia labda pengine ni kwa namna gani, pengine kama kijana wako pengine wengine amesema kwamba anaishi mwenyewe pengine na watoto, pengine sasa ni kwa wakati huu sasa ameweza kuumia, ni kwa namna gani pengine nyie kama familia, pengine niliona baba na mwana asubuhi mlienda kutafuta chochote kitu kipato kwenye kuvua, na mtoto sasa amepata ajali kama hiyo, pengine kama nyie kama familia pengine hii inaweza ikawakwamisha kwa kiasi gani?
Hii tutakwama kwa sababu huyu mtu alikuwa kwake, alikuwa ameshaondoka kwangu, yuko kwake. Sasa lazima madhaifu yatakuwepo, isipokuwa sisi kama ndugu tutakuwa naye pamoja, panapokwama tunasaidia. Kama mimi mzazi wake niko karibu sana naye hapo nyumbani.
Pengine sasa pengine ushauri au maoni yako kwa mamlaka husika ambao kwa watu wa maliasili pengine wanahusika na wanyama hawa, pengine ushauri au maoni yako.
Mheshimiwa, nafikiri hawa maliasili wameshalalamikiwa sana hili swala. Unaona, kila malalamiko yanayotoka ni maliasili, hawa mamba wanasumbua sana, lakini hatujaona matokeo yoyote yale. Hata kufanya uvunaji wa punguzo hao mamba imeshindikana. Unaona? Kwa hiyo mamba sasa hivi hawako kule tena majini kule mbele, wako hata kwenye marutende huku. Kwa hiyo usalama ni mchache sana.
Na vijana pengine najua wavuvi sio huyu tu, pengine vijana ni wengi ambao wanajitafutia kipato kupitia majini, pengine nao unawaambia nini sasa?
Nawaambia la kuambia sina, isipokuwa sasa tuwe na tahadhari, kwa sababu kuambia kwamba acheni haiwezekani, kuambia fanyeni haiwezekani. Unaona? Kwa hiyo sasa ni kuwa na tahadhari unapokuwa umeingia mle.